Mashindano ya Azam Sports Federation Cup, wengi hupenda kuita FA, leo hii kuendelea tena wakati Simba mabingwa watetezi wa kombe hili la Azam, wakati ambapo walichukua kombe hili msimu ule wa 2019 2020. Leo hii mashindano haya kuendelea tena wakati ambapo timu ya Simba wapo ugenini na wanacheza na timu ya African Lyon, timu ambayo ipo kule katika ligi daraja la kwanza. Timu hizi mbili zote zinafahamiana kwa sababu zimecheza mara kadhaa kwenye mashindano ya kirafiki na zimewahi kucheza pia kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, wakati huo ambapo African Lyon walikuwa wanashiriki mashindano haya ya ligi kuu ya Tanzania bara. Leo hii mashindano haya kuendelea tena wakati ambapo Simba yeye atakuwa anawakabili African Lyon, ambapo tunafahamu ya kwamba Simba ametoka kusherekea wakati huu alipoifunga timu ya Al Ahly. Zikiwa bado sherehe zinaendelea, sherehe bado zikiwa ni za moto moto. Leo hii Simba wanashuka kwa kabili African Lyon. Fahamika ya kwamba African Lyon hawa wamecheza mchezo wa hivi karibuni na timu ya Yanga, mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki na timu ya Yanga, waliweza kufungwa kama sikosei bao 1-0 na African Lyon. Na African Lyon wametamba kweli kweli kuelekea mchezo huu wa leo, wakisema kwamba wanawafahamu Simba na pia wanawaheshimu Simba kwamba ni mabingwa wa Tanzania bara mara tatu mfululizo, pia wakiwa wanafanya vizuri kwenye mashindano yale ya Kafu Klabu Bingwa Afrika, wakati ambapo pia Simba wametamba kuendeleza ushindi dhidi ya African Lyon, ikiwa ni moja ya mikakati yao kuona kwamba wanachukua tena ili kombe la Azam pamoja na kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Ifahamike ya kwamba kwa michezo takriban minne ya hivi karibuni, michezo hii ya Simba pamoja na African Lyon ambayo wamekutana, michezo minne ya hivi karibuni Simba ameshinda michezo yote, wakati ambapo African Lyon wao wameangukia patupu. Tupo hapa kuweza kutazama kikosi cha timu ya Simba ambacho kinakwenda kucheza na timu hii ya African Lyon, wakati ambapo kocha wa timu ya Simba Didier Gomes amesema ya kwamba leo hii watakwenda kucheza wale wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi mara kwa mara ndani ya klabu ya Simba, ili kuona namna gani nao wanaweza wakafiti kwenye kikosi kile cha kwanza cha timu ya Simba. Wapo wengine wao wanacheza kwenye kikosi kile cha kwanza, lakini mara nyingi wao wanacheza dakika chache, na wapo wengine ambao kocha huyu hajaweza kuwaona kabisa. Leo hii watakwenda kucheza ili kuona namna gani nao wanaweza wakapambana kwenye kikosi cha kocha huyu Didier Gomes. Mchezaji kama Jonas Mkude pamoja na John Bocco, hawa ni wachezaji wawili ambao kocha huyu naamini kabisa amewaona tu mazoezini ila hajawaona kwenye mechi, na leo hii itakuwa ni nafasi yao kuanza. Kikosi hiki cha kocha huyu Didier Gomes ni kikosi ambacho kidogo kina mafundi, pia kina wachezaji wengine ambao tunawafahamu mara kadhaa nao katika misimu ya huko nyuma walikuwa wanacheza, lakini tangu atue Mfaransa huyu nao tumeweza kuwaona wakiwa wanapambania nafasi. Golini ambaye leo hii ameanzishwa ni Beno Kakolanya, ameanzishwa golini, wakati bwana mdogo Duchu atacheza ile eneo la mchezaji ambaye amekuwa akianza mara nyingi Kapombe, eneo lile la beki namba 2, wakati Gadiel Michael anachukua nafasi leo hii ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na mchezaji Ibrahim Ame anasimama pale ambapo huwa anasimama Onyango, wakati Erasto Nyoni anasimama eneo lile ambalo mara nyingi tumekuwa tukimuona mchezaji Pascal Wawa. Ndemla bwana mdogo huyu amecheza michezo kadha chini ya huyu kocha Didier Gomes. Leo hii pia anachukua lile dimba la Tadeo Lwanga. Wakati mchezaji ambaye amepewa nafasi nyingine leo nambari 7 ni Miraji Asumani. Jonasi Mkude leo hii yupo katika dimba lile la juu, wakisaidiana kabisa na mchezaji huyu Hamisi Ndemla. Ni mchezo mwingine mzuri, mchezo mwingine wa kuweza kutazama ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira yale ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Utakuwa ni usiku fulani ambao watu wametulia majumbani na wengine wana nafasi ya kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kushuhudia live kabisa mchezo huu, mchezo wa kombe la Azam, mabingwa watetezi Simba, mnyama Simba, wakicheza dhidi ya African Lyon. African Lyon nao wana nguvu baada ya kumfunga Yanga kwenye mchezo ule wa kirafiki na wakiji mwambafai kabisa ya kwamba leo hii wanaamini wataweza kumtandika vilivyo kabisa timu ya Simba. Tumeweza kuona nambari 8 ni mchezaji Jonas Mkude, mchezaji huyu ambaye ameikosa michezo mingi kweli kweli ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na ile michezo ya kafu. Nakumbuka mchezo wake wa mwisho kabisa aliyoucheza huyu Jonas Mkude ni ule mchezo ambao walicheza Simba kule Nigeria dhidi ya Plateau United kama sijaweza kukosea. Baada ya hapo alikuwa likizo ya muda mrefu kweli kweli kutokana na utovu wa nidhamu. Leo hii anarudi Jonas Mkude, wakati ambapo John Bocco pia leo hii ameanzishwa, Ibrahim Ajibu mwana wa Migomba pamoja na Bernard Morrison. Wakati ambapo sabu kuna golikipa Salim, bwana mdogo huyu, wakati ambapo Kagere Bwalya Kennedy Juma Dilunga pamoja na Perfect Chikwende wanaanzia benchi. Tutakutana wakati huo ambapo mechi itakuwa live kabisa alamsiki.